Hatima ya vita vya Urusi na Ukraine. Uturuki kunani tena? Wanasema sana chunga mzigo wako na koti la babu walikosi ugoro. Kuna rafiki yangu mmoja ananiambia ya kwamba Zelensky ni mlaunga mzuri sana kulingana na historia. Zelensky ni mpenda vimada mzuri sana kulingana na historia. Zelensky ni mchekeshaji, na swali ni kwamba tangu lini mchekeshaji akapewa nchi? Na upande wa pili ni kwamba Zelensky ni Myahudi wa mchongo, na kama itoshi Zelensky anatumiwa vibaya na wa Magharibi na ni msaliti mkubwa, ana tabia za kinazi na leo ameingiza nchi vitani. Bunge la Marekani limeidhinisha dola bilioni 40 kama mkopo katika taifa la Ukraine, na upande wa pili hivyo hivyo Umoja wa Ulaya umetoa bilioni 18.4 kama mkopo kwenda Ukraine, lakini upande wa pili pesa hizo zinaliwa na manyang'au, zinaliwa vibaya mno na hazijulikani zinakwenda wapi na zinatumikaje. Taratibu Marekani wameanza kujichekesha, lakini Vladimir Putin anakuambia ya kwamba kaeni kwa kutulia, bado msumari ni wa moto sana. Mbuzi kafia kumuuza supu, vyuma vimekaza. Urusi anaua uchumi wa bara la Ulaya. Wanajifanya wanajua kuvimba, wako bize na vikwazo vyao uchwara, lakini Urusi anafanya kwa vitendo. Umoja wa Ulaya umezoea kuchekewa chekewa na mataifa ya Afrika. Sasa wamekutana na chuma cha pua haswa. Wamekutana na mtu ambaye hachekicheki hovyo, zaidi ya kufanya vitendo, zaidi na umaarufu wa Vladimir Putin umepanda kwa 85%. Vladimir Putin aliwaambia ya kwamba dunia haiwezi kumtenga, wakabishana, na sasa kimbembe barani Ulaya. Uhaba wa chakula umelikumba bara la Ulaya. Uhaba wa mafuta umelikumba bara la Ulaya. Uhaba wa gesi umelikumba bara la Ulaya. Uhaba wa mafuta ya kupikia umelikumba bara la Ulaya. Kushuka kwa thamani kumelikumba bara la Ulaya. Sasa wanahangaika, wanatapatapa, wanajifanya wanamuwekea vikwazo Urusi, wakati vikwazo vinawarudia wao wenyewe. Chupa limeamka na chai. Finland walionywa juu ya mpango wao uchwara wa kutaka kujiunga na umoja wa NATO. Kama kawaida wakapuuza. Makaripio hayo sasa yanakula kwao tena. Ndiyo maana wakati mwingine uoga unasaidia sana. Urusi imesitisha usambazaji wake wa gesi asilia kwa Finland. Kampuni ya nishati inayomilikiwa na serikali ya Finland ya Gasum imesema. Kampuni ya Gasum imesema hatua hiyo ni ya kusikitisha, lakini ikasema hakutakuwa na usumbufu kwa wateja. Licha mzozo wa Ukraine, Urusi inaendelea kusambaza gesi kwa nchi nyingi za Ulaya baada ya mataifa ya Magharibi kuiwekea vikwazo Urusi kutokana na vita hivyo. Urusi ilisema nchi zisizo rafiki lazima zilipe gesi kwa kutumia sarafu ya Urusi, hatua ambayo Umoja wa Ulaya ilichukulia kama kulazimisha kwa kutoa vitisho. Kutegemea nishati ya Urusi ni sababu inayochangia katika kupanda kwa gharama za maisha kuna kuwakabili watumiaji wengi barani Ulaya, sio pamoja na Tanzania pia. Wanajeshi zaidi ya 2000 wamejisalimisha kwa mtata Vladimir Putin. Na kusalimu popote ulipo katika ukuu wa Mwafrika na udumu milele ndani yetu katika Mungu. Umeona Mr. Putin alichowafanya Azov? Wamesarenda wote. Ndio maana tuliwaambia kwamba Urusi hayupo katika vita vya maneno, yupo kwenye operation kamili. Maneno kamwachia Zelensky na Joe Biden. Kumbuka maneno yangu kuwa pigana vita kwa vitendo na si maneno. Sasa umeona Russia inavyofanya. Marekani anamwaga pesa huku Ukraine inatembelea kutikavu. Kila Mrusi anapopita anaacha majibu na kilio. Mnamo tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2022, mkuu wa jeshi la Urusi amesema 95% ya Donbas imekombolewa. Imebaki kidogo tu watachukua yote. Tuna siku 7 tu Urusi atakuwa amechukua Donbas yote na wala hana utani na wapuuzi. Finland na mpango wake haramu wa kujiunga na NATO ya manyang'au. Uturuki naye kuna dalili ya kuondolewa NATO ajiunge na Urusi, kusacrifice membership ya Finland na Sweden. Kwa hiyo tunapoelekea ni anguko la NATO, USA, UK na AU, kwa sababu Uturuki ana jeshi kubwa NATO. Yaani ukiangalia kwa jicho la tatu ni wazi kwamba Tunaenda kushuhudia kuporomoka kwa mara ya tatu kwa uchumi wa Umoja wa Ulaya na Marekani, maana wamecheza karata zao vibaya. Kuna mdau mmoja alisema ya kwamba Marekani anatoa pesa, lakini wahuni wanachukua na kuwekeza katika miradi ya kivita na mengine. Hawaamini macho yao, na hii imekula kwao mazima. Uchumi wa Ujerumani utakufa kwa kiwango kikubwa kuliko taifa lolote lile barani Ulaya. Kama hiyo haitoshi, sasa soko la Ulaya na USA nchini Uturuki litakufa na litakuja kuwa hatari sana, kwa sababu Russia itasambaratisha utawala wa Kimarekani na Western countries na hawataamini macho yao. Kumbuka kinachopelekea kuyumba kwa uchumi wa dunia. Kuna mambo makubwa matatu duniani: vita vya Ukraine na Urusi, ambapo kwa lugha nyepesi Urusi anapigana na mataifa 40. COVID-19 ya michongo, yaani COVID-19 ambayo imetengenezwa na wazungu. China wamekuja na mpango mpya wa kutokomeza virusi vya COVID-19. Mpango huo unaitwa Zero COVID-19. Uturuki hataki Finland na Sweden wajiunge na NATO. Uturuki imefuata msimamo unaounga mkono sera ya mlango wazi ya NATO ambayo imekuwa mwanachama wake tangu mwaka 1952 katika kipindi cha baada ya vita baridi. Pia iliunga mkono kuungana kwa nchi za Kisovieti katika muungano huo mwaka 1999 na 2004. Lakini sasa Uturuki hawataki tena kuona Finland na Sweden wanakuwa wanachama wa NATO. Uturuki wanalichukulia kama suala la mchawi kuroga mchana kweupe au kumwagia maji kwenye transformer. Huko Ulaya watu wanashikana mashati sababu ya Uswidi na Finland kupinga ushiriki wao. Ni madai kwamba nchi hizi mbili za Scandinavia haziungi mkono vita vya Uturuki dhidi ya ugaidi na hata kuunga mkono YPG, upanuzi wa Syria wa PKK. Hii ina maana kwamba Finland na Sweden wanamchukulia Uturuki kama nyang'au tu, lakini wachambuzi wanadai ya kwamba kuna urafiki wa karibu kati ya Urusi na Uturuki. Yaani mambo ni mengi mno, wazungu wameanza kumtafuta mchawi wao. Hata hivyo, kundi la YPG lenye uhusiano na PKK ni mshirika mkuu wa muungano unaoongozwa na Marekani unaopambana na ISIS kaskazini mwa Syria. Ankara inasema Sweden na Finland zinaunga mkono wanachama wa PKK, ambapo ni kundi la waasi ambalo lilianzishwa mwaka 1978 ambao wapo katika mgogoro mkubwa na serikali ya Uturuki, huku wakiungwa mkono na Marekani na Umoja wa Ulaya. Kama hiyo haitoshi, ikielezea kusikitishwa, imesema kwamba Uswidi inatoa vifaa vya kijeshi na msaada wa kifedha kwa YPG. Uturuki pia inaendelea na ajenda ya kutorejesha watu 21 wanaodaiwa kutoka nchi hii na watu 12 wanaodaiwa kutoka Finland. Yaani vita vya Ukraine na Urusi vimeibua migogoro mingine ambayo itapelekea kupasuka kwa Umoja wa Ulaya. Kama hiyo haitoshi, hoja nyingine ambayo kwenye ajenda kuhusu wanachama wa Uswidi na Ufini ilikuwa michakato ya Ugiriki na Ufaransa ambayo hapo awali iliondoka NATO katika umoja huo na kurudi kwenye muungano. Baadaye hii inaonyesha kwamba umoja wa NATO umekuwa ukipokea wanachama kwa mizuka pasipokuwa na utaratibu maalum na misimamo ya uhakika. Tunaweza kusema ya kwamba NATO ina tabia ya kimalaya malaya. Rais Recep Tayyip Erdogan alielezea kupitishwa kwa Uturuki kwa maombi ya Ufaransa na Ugiriki ya kurejea katika mrengo wa kijeshi wa NATO ambayo waliondoka hapo awali tabaridi kuwa ni kosa kubwa, na kusisitiza kwamba kosa hili halitajirudia tena na ndani ya NATO kuna migogoro ya kudumu. Koti la babu halikosi ugoro. Fahamu ya kwamba mke sio ndugu yako. Mwisho. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Shukran kwa kuwa Mwafrika na wababe wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.